Good news ikufikie ni kuwa Babu Seya na mwanae Papii Kocha ni watu ambao wanapendwa na watu wengi Tanzania, na hivyo haishangazi kuwaona katika events mbalimbali nchini na vitu kama hivyo, licha ya kuwa bado hawajatoa nyimbo mpya toka waachiwe huru Disemba 9 mwaka jana 2017, though tunafahamu kuwa bado wapo studio wakiandaa kazi zao mpya. So nikufahamishe tu, usiku wa mkesha wa miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar katika viwanja vya Maisara Unguja, Babu Seya na mwanae Papii Kocha wamepata shavu. And guess what? Babu Seya na mwanae Papii Kocha walipata nafasi ya kuperform usiku wa kuamkia leo katika mkesha wa miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na hii inaonyesha ni jinsi gani wanamuziki hawa wanakubalika na watu. Unaweza ukaitazama hii sehemu ya show yao.
Tusimame wote. Wote tusimame Zanzibar. Tunawapenda sana. Haya, mikono hivi. Twende. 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 Sea ni valo. Sea ni valo. Sea niko wako. Wakufa na kupona. Sea tutoke wote. Waseme niko wako. Sea ni valo. Sea ni valo, mama Sea. Sea va vizuri. Wenye kusema sema oh, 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 Sea. Wabaki kinywa wazi, penzi wangu Sea. Hata mvua ikinyesha ngo, Sea, lazima tutoke leo, penzi wangu Sea, tuoneshe mapenzi yetu ya ukweli Sea, wale wabaya wetu wabaki na aibu Sea.
Kwa more stories na updates kama hizi, endelea tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, na tembelea website yetu ya millardayo.com, bila kusahau social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na kwenye Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.